Mapema leo watu wawili akiwemo dereva wa Scania wamenusurika kuungua moto baada ya magari mawili kugongana katika eneo la mlima wa Saranda huko mkoani Singida, kama anavyotueleza Jacob Ruvilo ambaye ameshuhudia tukio hilo akiwa safarini kuelekea mkoani Kigoma.
Studio kama mnavyoona ni eneo la mlima wa Saranda hapa Singida. Gari imeshika moto, ni gari ya mizigo ya semi-trailer na dereva amejipigiza hapa, alikuwa akitoka maeneo ya Dar es Salaam, gari kipanda imefeli kaja kugonga mwamba huu wa eneo hili katikati kabisa. Habari njema tu ni kwamba pengine wananchi ambao wako katika eneo hili kutoka katika magari mbalimbali wameweza kumuokoa licha kwamba ameumia maeneo ya usoni kwa kiwango kikubwa, miguu, lakini ilikuwa ni takriban dakika 15 za nguvu za kuhakikisha wananusuru uhai wake na wamchomoa. Lakini ndivyo hivyo, gari yenyewe imeshika moto inaungua na baadhi ya abiria wanaotoka upande wa huku chini Dar es Salaam kuja huku ndio sasa hawawezi kupita, lakini pia upande huu ambao tunazungumza kutokea Tabora nako pia magari hayawezi kupita, wakiwa wanasubiri pengine kuona hatma ya gari hili ambalo linaungua hapa na pengine kama kutatokea namna nyingine ambayo itakuja kusaidia baadaye. Ni pengine ni masikitiko makubwa, lakini ndio hivyo kwamba dereva aliyekuwa humu ameokolewa na hapa kuwepo na abiria mwingine haraka haraka ambaye anaweza kuzungumza kile ambacho kimetokea. Lakini ukiangalia ni kama gari ilivyokuwa inapanda ilijipigiza kwenye upande huu wa pembeni, na magari mengi zaidi ya 10 yako nyuma kutoka Dar es Salaam na gari ikiwa imeshika moto, lakini pia mengi kama unavyoona huku ni mengi, na ni tukio hili ambalo limetokea majira ya saa 5 hivi katika eneo hili la mlima wa Saranda katikati kabisa.
Nilikuwa napanda mdogo mdogo Saranda, sababu mbele yangu kulikuwa na gari ambayo inapanda kwa tahadhari sana, mimi ikabidi nichukue tahadhari mbele, nikapanda taratibu. Baada ya hapo ndo nikaona wenzangu wanatoka nyuma kwa kupanda kwa kasi, ndo katokea gari nyuma ambayo ni ya sijui kwa Fuso sijui Scania gani ile kipisi, lakini ndo kilikutana naye uso kwa uso, ndo haya yote yaliyotokea hapa kama mnavyoyaona. Mimi gari yangu hii hapa nimeipeke hapa, nasubiri moto uzime ndio tuende litakalofuata.
Jacob Ruvilo, Azam News, Saranda, Singida.